Kule kwenye mila za Kiafrika walikuwa wanafundisha nidhamu, wanafundishwa kazi, si ndio hivyo eh? Utaona hapa jinsi ambavyo itaelezea vizuri katika mila ya Kiebrania, uone wao walivyokuwa wanafanya wao. Wao anapomuona msichana mahali wakampenda, kwanza wao ndoa sio hoja ya mtu mmoja, ni hoja ya familia. Kwa hiyo huwezi tu kuamua kwamba ninaoa. Kuna kikao cha wazee wanakaa, wazazi wako wanachunguza yule binti yukoje kwao. Nadhani kwetu Kiafrika ni hivyo hivyo pia. Kwa hiyo anachunguza, anachunguza, anachunguza. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wanakiita kidushin. Kidushin ni makubaliano ambayo yanafanyika kati ya familia mbili ya kwamba tumempenda binti yenu na kwa sababu hiyo tunawapangia mahari. Wao ukishapangiwa mahari, yule msichana ni kana kwamba ni wa kwako. Ndio mnaikuta kwenye stori ya Samsoni alipoenda kuposa. Mnakumbuka alienda kuposa wapi kule jamani? Mko sahihi kabisa Timna eh? Kule alikoenda kule. Ile siku ambayo aliondoka na mama yake na baba yake kwenda kumposea. Haijakaa sawa eh? Ilikuwa wapi? Ile siku simba alivyouawa. Bible study. Haya. Samsoni, unajua shida ya Samsoni anawachanganya kwa sababu ana makesi mengi ya wanawake. Kwa hiyo mwisho mnashindwa kujua hivi ni lipi hapa. Maana ana ya kutosha. Ana ya Delila ndio maarufu. Ana ya Gaza. Sasa ana kesi nyingine tena, alienda kuposa akalipa mahari akaondoka kimoja. Kwa mujibu wa mila zao ilikuwa hivi, unapolipa mahari unaenda kwenu, mvulana anaenda kwao, anakaa miezi 6 hadi 12. Umesikia? 6 hadi ngapi? Kazi yake kubwa ni kutengeneza nyumba au eneo ambalo huyu bibi harusi atakuja kukaa. Yaani ni marufuku kwa mila za kwao mtu kujidai anahitaji kuoa na hana nyumba. Hiyo mila ni nzuri au ni mbaya? Mwingine amesema ni mbaya. Kwa ukweli kabisa, kijana ambaye anahitaji kuoa na hana sehemu ya kuweka mke asioe. Unaoa ili nini? Yaani umeshindwa hata sehemu ya kujiweka wewe, unataka uweke mwingine. Unagongea sehemu ya kulala alafu unahitaji ufanye nini? Uoe. Hakuna hicho kitu. Hapana. Huo ni ujinga. Mna habari kwamba hata katika mila zetu za Kiafrika, japo hapo katikati ziliharibiwa haribiwa hapo katikati, siongelei zilivyoharibiwa, mahari ilikuwa sio kumuuza msichana, ilikuwa ni kuonyesha uwezo wa anayeoa wa kuwa na familia. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Sasa miezi hii 6 mpaka 12 anatengeneza nyumba. Unaposoma Biblia lazima uisome katika jicho la tamaduni za kwao, ndipo utaelewa. Mnakumbuka statement ya Yesu anasema ninaenda kuandalia, kisha nitarudi. Anaongea katika mila za kwao, sio za Kihehe wala sio za Kibena wala sio za Kigogo. Maana yake ni kwamba amekuja, ameshaposa kanisa lake, amelilipia mahari. Haleluya. Yaani kifo chake amelipa tayari. Anasema basi nyie kaeni hapa, naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na ninyi. Mmeona uhusiano ulivyo kati ya mume na nini na mke inayofanana. Kwa hiyo wakishaenda kutengeneza haya mazingira yote, haka kaeneo haka kametengenezwa miezi 6 hadi 12, ndipo kuna kitu cha pili kinafuata baada ya hapo. Huyu bwana harusi anatoka kwao akiwa na marafiki zake, wanaenda kwenye kijiji cha yule msichana. Yule msichana naye anatakiwa awe na marafiki zake wapatao 10, wasichana wenzake. Na kwa taratibu inatakiwa wawe ni wasichana ambao hawajui mume na wanajiandaa. Nadhani ni mawazo yangu, sijasoma kwenye historia yoyote. Ni mawazo yangu kwamba huenda ni mojawapo ya njia ya kuwaandalia hawa kuingia kwenye ndoa, maana huyu naye anakuja na kikosi cha wavulana.
Nawaza tu kwa sauti. Sasa wanapokuja kukutana kuna vitu vinafanyika sasa. Hawa wasichana 10 hawa wanatakiwa kila mmoja awe na taa. Taa za wakati wao zilitengenezwa kwa vyombo vya udongo na utambi wa kawaida. Mafuta yaliyotumika ni mafuta ya mizeituni. Kwa inatakiwa kuwasha taa, maana siku zote huyu bwana harusi alikuwa haji mchana, anakuja usiku. Siku zote kwa mila yao lazima aje usiku. Kwa anapokuja usiku kuna kitu ambacho wanatakiwa akipige, kama ni nadhani hata huku pia kwa mila za Kihehe nikisoma historia ninaona kama hiki kitu kilikuwepo. Wanashika upembe, pembe fulani hivi ya mnyama. Wakati wa vita Mkwawa alikuwa anatumia nini kutoa taarifa kwa wenzake? Niambieni tu. Yaani kuna kitu kinapigwa ili kuambia watu vita. Inaitwaje? Baragumu. Ilikuwa inatoka kwenye kitu gani? Pembe ya nini? Mnyama gani? Ng'ombe, ehe. Tandala. Ile inakuwaga ndefu ile. Ehe. Na hawa ilikuwa ni hivyo hivyo, nao walikuwa na ya kwao. Lazima inakuwepo, inapigwa. Wao wanaita shofar. Wao mpaka leo ipo shofar. Inapigwa kwa ajili ya kuita watu kwenye ibada, inapigwa wakati mwingine kwa ajili ya vita. Mpaka leo kwenye vita ya kati ya wao na Wapalestina, wakati vita inaanza rasmi, shofari ilipigwa. Kwa hiyo wanapiga ile shofari kwamba anakuja sasa bwana harusi, anakuja bwana harusi. Ndipo hawa mabinti wananyanyuka sasa, wako 10 wakiwa na taa zao, wanaenda kuwasha kwa sababu ni usiku na zile ni nchi za milima pia. Kwa hiyo kuna utelezi, kuna nini, wakati ni wa mvua, vitu kama hivyo. Wanaanza kumulika, wanamuelekeza bwana harusi kuelekea aliko bibi harusi. Maana mahali aliko bibi harusi wanaojua ni hawa wanawali peke yao, ni siri yao, kwani ni marafiki zake wa karibu. Sasa changamoto inakuja hapa. Wanasema kwa vile bwana harusi alikuwa hatoi tarehe ya ujio wake, wao kazi yao ni kuhesabu. Kwa kawaida nyumba inajengwa, niwakumbushe kidogo, miezi mingapi jamani? 6 au 10 na ngapi? Kwa hiyo kuanzia miezi 6, ikishafika miezi 6, kila siku usiku lazima wawe macho kumsubiri. Mtazame jirani yako, mwambie ungeiweza hiyo wewe? Kwa inakubidi mnahesabu mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ukifika wa sita sema wa sita huwa nyumba inakuwa imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 hapo papo unapoanza pap, usiku wote kazi ni kusubiri. Mkisikia mnachukua taa haraka, mnawasha, mnaenda tukamulikie. Na inabidi hawa wanawali wawe serious, maana kwa kutenda hivyo nao wanapata baraka ya kuolewa.